I don't know why God spoke to me to talk to you. I saw you moving forward, but you're using your own energy, but it's very hard to finish your race. Did you know it? See, I had time.
Mume wangu ni kweli kabisa, yani unachoongea ni kweli kabisa, yani anaenda mbele, anafika mahali yani mbali kabisa, lakini anarudi nyuma. Kama sasa hivi ndo tuko katika wakati mgumu sana.
Yes. God spoke to me to tell you, you need, sometimes kuna roho mbili ambazo zinashindana na wewe ndani yako. Roho nyingine unaweza kuwa umekaa na mke wako, unataka sana kuweza kuwa karibu na Mungu. Lakini sometimes unashangaa tunakuwa arrogant from nowhere tu, unakuwa tu yani mambo ya Mungu tena hutaki, unakuwa tena busy na vitu vyako.
Ni kweli.
Listen to me, don't follow money, money will follow you. Are you hearing me?
Thank you.
So when you use your own energy to find money, your own energy, it's very hard to succeed.
Sawa kabisa.
You need to put your strengths in Christ Jesus.
Thank you.
Everything will be easy.
Thank you.
Put your strengths in Christ Jesus.
Thank you.
Engage your heart in Christ. Things will be easy. You are very bright man. You have a lot of plan. Umeona vizuri? Na vitu vilikuwa vina move, vina move kweli kweli, lakini mwisho siku ukistuck na stuck moja kwa moja. Mpaka unakosa kabisa where this I saw you in the realm of the spirit kwamba unaweza ukafika tu ukafanya investment lakini income no.
Yes.
Ni kweli tumeshafungua kampuni zaidi ya 3, zote zimekufa.
So what I'm saying, you told me.
No.
Yes.
Yes.
So put yourself in Christ. You're a very bright man. You will see future, but if you will put your life in Jesus, otherwise you will everything, yani utaendelea tu kupiga mark time, mark time, mark time. And I saw, and another thing. Listen, mbona huyu si mke wako eh? Mke wako. Listen, this woman is praying for you.
Yes.
She's praying for you. She's praying for you.
Thank you.
Japokuwa kuna vitu vingine hawamshirikishi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
I'm lying.
No.
Eh? Hawamshirikishi.
Ndio.
There are some things you are doing your own, yani haumshirikishi kabisa. Lakini always she's praying for you. She's praying for you. Listen to me. Sometimes you trust people out of your wife. You trust much people out of your wife. Lakini when things collapse, ndo namwambia mke wangu, mimi sasa hizi vitu haviendi kabisa, haviendi. When things collapse.
Ni kweli.
Yaani kama vitu vyako utakuwa ni mtu wa kumshirikisha mke wako, she will stand for prayer. And if she will pray, things will move. Are you hearing me?
Thank you.
Because I see a prayer woman.
Yes.
Naona mwanamke mwombaji.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Lakini vitu vingi umekuwa umshirikishi, vitu vingi umshirikishi, unafanya mwenyewe. Listen to me. God give you a gift. This is a gift for you.
Thank you.
This is a gift for you. This is a gift for you. Love your wife. Unapoona vitu vinakuwa hard, vinavyokuwa hard, tell your wife, pray for me. Pray for the thing. Vitu vyote unataka kufanya, mshirikishe hadi mwambie kwanza mkeo kwanza ave kwenye maombi kwanza kabla kufanya. Are you hearing me? Do you know there are some people they disappear with your money?
Yes.
Eh?
Ndio.
Unajua kuna watu ambao wameondoka na pesa yako ambao you trust them.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Do you know it? Uliwaamini kama pesa baadaye ukadisappear.
Wengi tu.
Eh?
Wengi sana.
So what I'm saying, you told me. God loves you. It's your time now to change your life and everything. Na kile ambacho Mungu ameacha ndani yako uweze kuona matunda yake. Are you hearing me? God loves you.
Thank you.
It's a message.